But even as the discussion inaendelea, niko na swali moja. Wewe kama incoming governor, don't you think that hizi punitive measures zenye tunafanya may also act as something to push away revenue? Kwa mfano, if you are now going to decide each and every private decision zenye your citizens wanafanya, and unajua hizi mabiashara kama za clubs, mabiashara kama za Airbnbs, watu wanaweza zifungua kwingine. Don't you think when you become governor, you may start struggling with issues of own source revenue kwa sababu ya hizo sheria?
Unajua tunafaa tuchague, what are we guarding? Are we selfish enough as a leadership kwamba tunataka tu ushuru lakini hatuangalii maadili? We are trying to protect our girls, our children. So kwa hiyo child protection, me I would rather even we lose the revenue part, but we protect the child.
Bonga na Cleo.